Okay,
Ulikuwa uamuzi wako kuondoka kwenye lebo au lebo iliamua kukuachia?
Ulikuwa uamuzi wangu.
Uamuzi wako. Ilikuwaje ngumu kumconvince au kumwambia bosi wako Nandy kwa siku ya kwanza kwamba anahitaji kuondoka kwenye lebo?
Ilikuwa ngumu kwa kweli na niliongea na nilimfuata nyumbani kwake, nikamuomba kikao, tukaongea, nikawa namuomba hivyo nataka kutoka, naomba uniruhusu hapa uliponifikisha pananitosha, so akakubali.
Okay, unadhani ni kitu gani ulikuwa unakikosa chini ya lebo ya The African Princess ukiwa kama msanii pekee pekee ulikuwa chini ya lebo?
Hakuna nilichokuwa nakosa, ila nadhani tu muda ulikuwa umefika. Kwa sababu siwezi kukaa, yes, siwezi kukaa pale miaka yote, na muda tu ulifika nikaamua sasa basi.
kwa kutoka. Okay, na watu wanaosema umelipiwa fedha, kuna lebo imekuja imekulipia milioni 200 sijui na nini, hiyo imekaje?
Sijalipiwa na lebo yoyote. Na nimelipa lakini si lebo wala si management.
Umetoa wapi hizo fedha wewe? Sorry nimekuuliza sababu nachukulia poa, lakini mwingine tamshtua.
Ngoja tu niongee ukweli. Unajua kwenye maisha hapa kuna watu wengi wana roho nzuri sana, wasamaria wema. Kila mtu ana destiny helper wake. Mimi nadhani naweza nikamuita ni destiny helper, ni mtu tu mwenye roho nzuri, aliniona mimi mtoto mzuri, nina tabia nzuri, ninamfurahisha, mpole, akaamua anisaidie tu.
Ambapo alilipia gharama gani?
Alilipia hizo
Milioni 200.
no.
Milioni 100.
Yes.
Milioni 100. Okay, kwa gharama zote tu Nandy alitaka milioni 100 tu ama hiyo ndio ilikuwa inawezekana kulipa?
Ilikuwa ni zaidi ya hapo, lakini baada ya kuongea naye nikamuomba kama dada, akapunguza.
Alikuwa anataka kiasi gani kwa thamani?
Hapana, hiyo siwezi kusema.
Okay, na huyo msamaria mwema ni mtu amekuja kuwekeza kwenye muziki wako, ni mpenzi ama ni nani?
Lakini pesa nyingi. Bwana, wewe video niache, nishakwambia hapo hivyo watu wema bado wana exist.
Tuambie tu.
Kwa hiyo hivyo.
Yeye anajilipaje hiyo fedha kwa kutolea wewe?
Wasamali, mtu akitenda, mtu mwenye roho nzuri akifanya wema wala hataki shukrani, haangalii malipo wala chochote. Haya kama muamini mimi nishaambia.
Kwa umelipiwa milioni 100 ukapewa management ama imekuwaje sasa hivi unajiendeshaje?
Sasa hivi nina team tu, nina timu yangu inayonisaidia, nina manager, nina hivyo, yani team kama team. Lakini label bado sijapata wala management, kwa bado naendelea kwanza kupambana mwenyewe, nasukuma mkokoteni.
Kwani unataka lebo tena baada ya kutoka kwenye lebo?
I'm not sure. Sidhani lakini.
Yammy, ni kosa gani ambalo huwezi kulifanya ikatokea leo umekuwa ni bosi wa lebo? Kosa gani ambalo huwezi kulifanya unaamini hilo linaweza ikapelekea msanii kutamani kuondoka kwenye lebo hiyo utakayoifungua?
Sitamani atakuwa na label.
Kwa nini?
Basi tu yani
Tulikuwa tunauliza swali gani? Mwangalia wenye amechanganyikiwa.
Swala la lebo, swala la lebo.
Kwa nini hutamani kuja kuwa na lebo?
nadhani kwa sasa sitamani, ila labda baadaye inshallah mambo yakinikalia sawa. Mimi nadhani kwa mfano nikiwa na uwezo wangu naweza kumsupport msanii au mtu mwenye kipaji, nitamsupport tu. Yaani nitamsupport tu kwa mapenzi yangu wala sitahitaji chochote hivyo. Lakini kuwa na label no.
Wasanii wengi ambao wamefanya nao collab wamekuja kukusupport. Kasoro Mbosso. Kuna nini? Why hukumwalika?
Nimewalika lakini iko hai, sidhani kama ipo da, unajua ipo ana mambo mengi sasa hivi. Kwa nadhani amepata udhuru.
Okay.
Kitu gani ambacho ulidhani utakipata kiurahisi kwenye muziki alafu ikawa ni ngumu?
Vitu vingi sana.
Kama
Yaani nilijua tu nikishakuwa tu msanii tayari kila kitu kitakuwa sawa, nitaanza kuwa na hela, yani hivyo, lakini kumbe sio. Vitu vinaenda taratibu kwa step, unakuwa na jina kwanza, mafanikio baadaye.
Okay. Raha inakuwa ni single, ni wimbo mmoja tu ama itakuwa na project ya vitu vingine?
Ni wimbo mmoja. Ya, ila mambo mengine nitaona yatafuata.
Okay. Itafuata, si ndio? Sawa, ishatoka tayari.
Yes, ishatoka. Ipo kwenye digital platform zote, YouTube, Boomplay, Audiomack, kote unapata, Spotify, kila sehemu.
Maliza na Watanzania.
Mashabiki zangu nawapenda sana. Sasa hivi nimerudi. Mimi si msanii tena ambaye nipo chini ya lebo, najitegemea. Kwa naombeni mnipokee kama mlivyonipokea mwanzo, mnisapoti. Nahitaji sana support yenu. Nawapenda sana.
Mi kidogo kuna kitu sijaelewa kwenye huyo mtu ambaye anakusupport kwa milioni 100.
Kazi Yo.
Yaani ni kwamba huyo mtu alikuja
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.